Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Naitwa Ahmed Jumabalo, bila shaka ukiniita AJB nitaitikia, na mwenzetu wa lugha ishara ni Susan Thuku.
Nami naitwa Beatrice Gatonya Ngetich. Mtazamaji, karibu kwenye taarifa za jioni ya leo. Hali yetu ya kifedha siyo nzuri. Haya ndiyo matamshi ya Rais William Ruto wakati wa hotuba yake ya kwanza bungeni.
Ili kubadilisha hali hii, Rais Ruto amehimiza bunge kupatia kipaumbele urasimishaji wa hazina ya hasla ya shilingi bilioni 50 ambayo itawezesha wenye biashara ndogo na za kadri kupata mikopo kwa riba nafuu ili kuanzisha miradi ya kujiinua kiuchumi.
Ruto aliitaka Hazina Kuu kutafuta mbinu ya kunusuru shilingi bilioni 900 kutoka matumizi ya wizara ya serikali katika kipindi cha miaka 3 ijayo ili kupunguza hitaji la serikali la kukopa fedha kutoka nje.
The national.
Akihutubia kikao cha pamoja cha mabunge yote mawili, Rais William Ruto alitilia mkazo udhibiti wa uchumi wa taifa ambao alisema uko katika hali ya kutamausha.
Administration will allocate resources every year to the Hustler Fund.
Rais aliahidi kutekeleza ahadi ya kutengwa kwa shilingi bilioni 50 za hazina ya Hasla ili kutoa ufadhili wa biashara ndogo na za kadri, kuwawezesha wajasiriamali kuanzisha au kupanua biashara zao.
We will capitalize on existing technology and innovation in the public and private sector to distribute the Hustler Fund as promised in our plan. I call upon financial institutions and our young people in innovation to participate in the digital economy by redesigning their products to serve the goal of empowering millions armed with grand ideas and are only waiting for the funds to finance their dreams.
Ili kuafiki hayo, rais alihimiza wabunge kupatia kipaumbele kubuniwa kwa sheria za sera zitakazofanikisha urasimishaji wa hazina hiyo. Rais Ruto alitoa changamoto kwa kampuni zinazohusiana na biashara ya mitandaoni kutafuta suluhu na mipango itakayowezesha ubadilishanaji fedha kwa njia rahisi ili kuwezesha uchumi kukua na kulifanya taifa hili kuorodheshwa kama lile lililo na mapato ya kadri. Rais Ruto aliagiza Wizara ya Fedha kushirikiana na wizara zote ili kunusuru pesa za kuziba na nafasi ya bajeti kwa kima cha shilingi bilioni 300 kila mwaka ili kuliwezesha taifa kupunguza deni lake. Hali kadhalika alitoa wito kwa halmashauri ya ukusanyaji ushuru kukadiria maslahi ya wateja wakati wa shughuli zake za kukusanya ushuru. Bunge litaanza vikao vyake Jumanne ijayo ambapo litajadili hotuba hiyo ya rais kwa siku 7.